Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, sakata la Bernard Morrison BM3 bado linaendelea kuchukua headlines, na hivi leo kuna taarifa kutokea katika kamati ya maadili pamoja na ile kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF, ambao wao ndio wahusika na walikuwa wanasikiliza sakata hili. Kwenye taarifa ambayo imefika mezani kwangu ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya maadili ya shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, Wakili Kichere Mwita Waisaka, amesema kuwa suala la Bernard Morrison lililowasilishwa kwenye kamati hiyo halijasikilizwa kwa kuwa mchezaji huyo hajafika na alituma mwakilishi. Waisaka amesema kuwa kwa mambo ambayo yanapaswa kuwakilishwa kwenye wawakilishi, lakini kwenye swala la Bernard Morrison ambalo ni la kimaadili alipaswa awepo yeye mwenyewe ili aweze kuyajibu maswali mengine ambayo hayawezi kujibiwa na wawakilishi. Waisaka ameeleza mashtaka dhidi ya Bernard Morrison kifupi ni kwamba mlalamikiwa hakufika mwenyewe, alitoa udhuru, sababu iliyofanya kamati ikashindwa kusikiliza hukumu kwa kuwa alisema yupo na klabu ya Simba. Hata hivyo alituma wawakilishi wawili ambao ni wanasheria. Hata hivyo kamati iliona kwamba ni haki mlalamikiwa mwenyewe awepo, hivyo kamati iliamua kuahirisha sakata hilo, sababu kuna maswali mengine yalipaswa yajibiwe na mchezaji mwenyewe na sio wawakilishi, hivyo wangeshindwa kujibu kama ilivyostahili. Pia kamati iliarifiwa kwamba swala la Morrison limeripotiwa kwenye mahakama ya usuluhishi ya FIFA, lakini ieleweke pia ilikatiwa rufaa kwenye masuala ya usajili, kwenye masuala ya maamuzi ya usajili ambayo wamekatiwa rufaa ni kamati ya usajili. Pia imeenda kwenye ile kamati ya usuluhishi yani CAS, chombo hicho kipo nchini Uswizi. Swala hilo lilitolewa mbele ya kamati yetu ni la maadili, isipokuwa masuala yote ya usajili yameripotiwa huko mbele kwenye CAS, alieleza mwenyekiti huyo. Morrison yupo kwenye mvutano na klabu yake ya zamani ya Yanga kwenye swala la mkataba wake, ambapo Yanga waajiri wake wa zamani wanaeleza kuwa alikuwa na mkataba wa miaka miwili, huku yeye akidai kuwa alikuwa na kandarasi ya miezi 6 pekee ambayo tayari ilikwisha malizika na kujiunga na Simba Sports Club. Sakata hilo lilisikilizwa na TFF na aliweza kushinda kwa kile kilichoelezwa kuwa mkataba ulikuwa na mapungufu kati yake na waajiri wake, jambo lililomfanya awe huru kuchagua timu ambayo ataitumikia katika msimu unaokuja, na ndipo hapo akajiunga na klabu ya soka ya Simba. Kutokana na majibu hayo, Yanga walieleza kuwa wanakwenda CAS kukata rufaa ili kupata haki juu ya mchezaji huyo. Ebana, na hii ndo taarifa ambayo imeweza kutoka siku ya leo kuhusiana na sakata la BM3 ambalo bado linaendelea kusikilizwa na kamati mbalimbali pale kwenye shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania, yani TFF. Kwa hiyo mchakato bado ni mrefu na mengi bado yataendelea kujiri. Kama ulivyosikia hapo, mwenyekiti wa kamati hiyo ya maadili ameweza kuweka wazi kwamba sakata hilo bado lina mlolongo mrefu, ama tutarajie mlolongo mrefu kuweza kuendelea, kwani Yanga tayari wamekwisha kukata rufaa katika ile mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS kuhusiana na sakata la Bernard Morrison. Kama unakumbuka, wakati ambapo sakata la Morrison lilipoanza, Yanga walifika katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwa ajili ya kulalamikia mkataba huo, lakini kabla ya Yanga kufika, Morrison tayari alikwisha kupeleka malalamiko yake juu ya mkataba ule ambao ulikuwa tayari umetajwa kwamba alisaini kandarasi ya miaka miwili ya kuitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo so far ikawa ni mvutano huo wa pande zote mbili, lakini baadaye tukashuhudia Morrison akijiunga na klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kilivua sintofahamu, lakini baadaye ilikuja kuthibitika kupitia kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji kwamba Morrison mkataba ule ambao Yanga walitaja wamesaini naye haukuwa mkataba halali kutokana na mapungufu ambayo yaliweza kuonekana. Lakini pia baada ya maamuzi hayo kuweza kutoka, uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans walitajwa kutokubaliana na maamuzi hayo ambayo yalitolewa na kamati na kuahidi kwamba bado watatafuta haki yao. Kwanza wakakata rufaa katika kamati ya maadili, lakini pia wakaweza kukata rufaa katika kamati ya usuluhishi wa michezo duniani yani CAS ambayo inapatikana nchini Uswizi, Na rufaa yao kama ulivyoweza kusikia kwenye ripoti hapo mwanzo tayari imekwisha kupokelewa kule, na ni moja kati ya vitu ambavyo pengine vitafanya sakata hili liweze kuendelea kwa muda mrefu kutokana na rufaa hiyo ambayo Yanga wameweza kuikata, na matumaini kwa viongozi wa klabu ya soka ya Yanga bado ni makubwa, na ndiyo maana waliweza kuibua sakata hili kupitia makamu mwenyekiti wa klabu hiyo ndugu Frederick Mwakalebela, ambaye pia aliweza kuibua mkataba wa Morrison ambao umesaini na Simba una mapungufu, ikiwemo upande wa klabu ya soka ya Simba haujaweza kusaini upande wake. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumza ndugu Frederick Mwakalebela, lakini pia kuhusiana na sakata hili la CAS. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini so far kwa evidence ambazo pengine zimeweza kuwa presented, ina maana shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kupitia ile kamati wao walijiridhisha kwamba mkataba ule kati ya Morrison na Yanga haukuwa halali kutokana na mapungufu ambayo yameweza kuonekana, kitu ambacho pengine kinaweza kuwafanya evidence hiyo Simba wakaitumia katika rufaa hiyo ambayo imeweza kukatwa huko CAS kwa ajili ya kuweza kumprotect ama kumlinda Bernard Morrison BM3. So far kwa sasa ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba na tayari amekwisha kutumika katika michezo kadha ya ligi kuu soka Tanzania bara na mashindano mengine ambayo Simba wanataraji kumtumia mashindano ya kimataifa katika msimu huu. Kwa hiyo sakata bado ni kubwa, sakata bado ni refu na pengine mlolongo bado utaendelea, na tulishuhudia pia Yanga wakipokea shauri mbalimbali, watu wakiwataka waweze kuachana na sakata hili, lakini wao kama wao wanaonekana kutokata tamaa na kutafuta haki yao kwa namna yote ile ambayo wanaona itaweza kuwafaa. Kwa hiyo tulisikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwataka Yanga kuachana na sakata la Morrison, bali watafute na wao mchezaji katika kikosi cha Simba ili waweze kumnyakua na waweze kulipiza kisasi kwa hichi ambacho Simba wameweza kuwafanyia. Lakini inaonekana ushauri ule hawajaufanyia kazi, kwani bado wanaendelea kutafuta haki yao kwa udi na uvumba mpaka pale ambapo pengine watakubali kushindwa ama kushinda katika kesi hii ambayo wamechukua muda mrefu sana kuweza kuifuatilia katika shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania kupitia kamati hizo, lakini pia sasa wamepiga hatua ya kwenda kule CAS. Lakini pia kama unafuatilia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ya Bernard Morrison, amekuwa akipost kejeli mbalimbali ambazo kwa ajili ya waajiri wake wa zamani Dar es Salaam Young Africans. Amekuwa akipost kuhusiana na CAS, FIFA na akipost emoji mbalimbali za kucheka. Mara nyingine amekuwa akipost akiwaombea Mungu Yanga ili waweze kuelewa kutokana na mambo haya ambayo yanaweza kuendelea, lakini so far bado wao wanaonekana kutotoka kwenye reli na kutafuta kile ambacho kinaonekana kuwa ni haki yao kwa kile ambacho wameweza kukidai. Kwa so far sisi tuendelee kusubiria ni yepi ambayo yatajiri, lakini kwa sasa shughuli imeweza kuahirishwa na umemsikia mwenyekiti wa kamati hiyo akiweza kuzungumza ndugu Mwaisaka kwamba sakata limeweza kuahirishwa kusikilizwa kutokana na Bernard Morrison kutofika katika kamati hiyo, na aliweza kutuma mawakili wake wawili ambao wangemwakilisha katika sakata, lakini kamati imemhitaji Morrison peke yake aweze kufika ili aweze kujibu maswali yote ambayo yataweza kuulizwa mbele yake, kwa sababu kamati imeonelea kwamba kuna baadhi ya maswali ambayo mawakili wa Bernard Morrison ambao wamewatuma kwenda kumwakilisha kwenye kamati hiyo watashindwa kuyajibu. Kwa hiyo amemtaka Morrison mwenyewe aweze kufika katika kamati na aweze kujibu maswali yote ama tuhuma zote ambazo zimeweza kuelekezwa baina yake. Lakini kama walivyosikia mwenyekiti hajalizungumzia lile swala la ambalo liliibuliwa na makamu mwenyekiti wa Yanga, swala la mkataba baina ya Morrison na Simba, na amezungumzia tu mambo yale ambayo Morrison alishtakiwa nayo kwa awali na ile rufaa ambayo Yanga wameweza kuikata. Kwa hiyo so far tuendelee kusikiliza, pengine kamati itaketi tena siku ya Oktoba 15 kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ambavyo Morrison akipata nafasi aweze kuhudhuria katika kikao cha kamati hiyo, kisha maswali yote yaweze kujibiwa na changamoto ambazo zipo ziweze kutatuliwa na tuweze kuendelea kufurahia soka katika nchi yetu ya Tanzania. Nipe mawazo yako Pengine umesikia baadhi ya kauli za mwenyekiti wa kamati hiyo ya nidhamu na maadili, Bwana Waisaka akizungumzia sakata hili la Bernard Morrison ambalo limechukua headlines. Unahisi kwa mawakili ambao Morrison ameweza kuwatuma, unahisi ni sahihi alivyofanya ama angehudhuria mwenyewe kwa ajili ya kujibu sintofahamu nyingi ambazo zinaelekezwa upande wake kutokea katika upande wa klabu ya Yanga?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.